Hii mambo ndio tunatakana tufundishe watu wa Mungu ya kwamba mkate ambaye ni mwili wa Kristo na divai ambao ni damu yake si kitu ya mchezo. Na ndio mulisikia nikisema hapa mchana, watu wale walinisikia nikisema online tutakula mkate. Hauwezi kuchukua ugali useme ndio mkate, alafu uchukue chai useme ndio damu. Hiyo ni michezo, na hiyo michezo ndio ilileta shida kwa kanisa hili, maana walicheza. Na hauwezi kuchukua Coca-Cola useme ni damu ya Yesu, na uchukue nini kanyama useme ni mwili. Si hizo vitu. Yesu alikuwa na vitu nyingi angetumia, lakini he shows specifically mkate hauna chachu na divai. So hizo vitu sasa ziko dunia mzima, ndio watu wazitumie. Everywhere mimi nimeenda duniani nimeona kuna divai na kuna mikate. Na tena hauwezi kuchukua mandasi, maana tayari imewekwa dawa ya kuvura. So badala ya hizi shida unangojea meza ya Bwana hiyo ingine badala ya kuingia kwa matatizo. Uliza jirani, ukikufa utafufuka.